الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، وهو الذي شرف الأنام بالتوحيد والأدب الكريم الفضيل. ثم الصلاة والسلام على رسولنا وأستاذنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن صار في مسيرته إلى قيام الساعة، وبعد. يقول تبارك وتعالى بعد الاستعاذة: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. صدق الله العلي العظيم. Hatuna budi, lazima tuzitoe shukurani za dhati kwa Rabbul Izzati wal Jalali, na tuzidi kuzitaka rehma na amani zizidi kummiminikia kipenzi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na ali zake na sahabaze na kila Muislamu atakayeshikamana na mwenendo mwema aliyokuja nao mtume hadi hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zetu watazamaji wa TV yetu pendwa ya Sirajun Munir, tukiendeleza vipindi vyetu vya kila Alhamisi kama jinsi tulivyokuwa tumetoa taarifu hii. Hivyo basi leo mada ngeni na nzuri ambayo inatarajiwa katika siku za usoni itakuwa ni jambo ambalo lenye kuleta mizozo ya hapa na pale, watu kuzozana, watu kurushiana maneno kama ilivyo ada ya jambo hili. Kila unapotaka kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mizozo hii inaanza. Nalo sio jambo lingine, ni jambo la ru'yatu alhilali, kuonekana kwa mwezi, tena hilalu Ramadhana, kuonekana mwezi wa Ramadhani. Hilo ni jambo ambalo huwa linaleta tabu sana. Kwa hivyo katika kipindi chetu hichi pendwa, tunataka tuweze kutoa faida nzuri kwa Waislamu wote kwa ujumla. Lengo na makusudio sio kutifua fitna katika umma, lakini lengo na makusudio ni kujifunza namna gani umma tutauweka uwe kitu kimoja, namna gani umma tutauvutia ili uweze kuelewa hizi ikhtilafat na ujue namna gani utakuwa na tamasuku lillah, kushikamana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kama jinsi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipozungumzia kheri za watu akasema fatuba lilghurabai, alikuwa na wakusudia wale ambao watakaokuja kuihuisha tena dini kwa uzuri zaidi, wale ambao watakao irejesha dini katika misingi yake na ile mihimili yake ya kusheria kisheria. Akasema watu wa sampuli hiyo, akasema fatuba lilghurabai. Wakamuuliza masahaba, faman humul ghuraba, ni wanani hao wanaitwa alghuraba? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alladhina aslahu ma afsada nnas, alladhina aslahu ma afsada nnasu, bimaana ni wale ambao waliyekuja kutengeneza yale ambayo watu wameyaharibu. Sasa tukitazama ili swala la ru'yatu hilali Ramadhana ni swala ambalo linaleta fitna sana kubwa na uadui mkubwa, na Mwenyezi Mungu akipenda tutatembelea baadhi ya vitabu vya ulama wakubwa. Ninacho hapa kwanza kitabu hichi, ninacho kitabu hichi ambacho kinaitwa Aljamiu Baina Sahihain. Kitabu kinaitwa Aljamiu Baina As-Sahihain, bimaana lil al-Imamaini al-Bukhari wa Muslim. Bimaana tutazungumzia kutokana na hadithi ambazo zilipokelewa na hawa mabwana wakubwa wawili, ili umma uweze kustafidi mengi kutoka kwa hawa mabwana wakubwa, na tunaelewa kama hawa ni watu wenye heshima kubwa na wamekubalika, umma umewakubali kutokana na siha za hadithi zao. Tutazungumzia kutokana na swala hili la kuonekana kwa mwezi. Swala la kuonekana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni swala ambalo watu wanatakiwa wajikite sana kwa kuweza kuhakikisha kila mtu anajihusisha kwa kuweza kutafuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu sio jambo la viongozi peke yake, lakini ni devoir ya kila ambaye aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, ana haki ya kuweza kufanya nini? Kuweza kutafuta. Leo masha Allahu Taala tutachukua baadhi za hadithi.
ambazo zimetoka ndani ya kitabu hichi ili tuzitembelee na kuzifafanua kwa akwali za ulama ambao ni mu'tamaduna katika nini, yani aqwali alulamai almu'tamadina katika nini, katika masala ya fiqhi na ya kisharia. Katika kitabu hichi tunaingia katika babu ambao au mlango unasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, bimaana fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka tuwe tunafunga Ramadhani kwa kujionea mwezi, lakini pia ikifikia kufungua basi tufungue pia kwa kujihusisha swala la kufungua mwezi. Hiyo ni hadithi ambayo ilipokelewa na Abdullah ibn Umar, Abdullah mtoto wa Umar. Abdullah mtoto wa Umar anasema ya kwamba sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, nilipata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema ya kwamba idha raaitumuhu fasumu, pindi mtakapokuwa mmeuona huyo mwezi basi mnatakiwa muweze kufunga. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na pindi mtakapokuwa mmeweza kuuona tena inatakiwa muweze kufungua saumu zenu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anatambua dharuria zinaweza zikatokea kwa sababu moja ama nyingine, akasema fa in ghumma alaikum, ikiwa mtaziwiliwa na mawingu, faqdiru lahu, basi kadirieni. Kadirieni bimaana kwa kukamilisha zile siku 30. Hii faqdiru lahu ambayo imekuja sasa kuthibitishwa na kauli zingine ambazo zilikuja kuonesha ni kuhesabu siku 30, siku zile 30 zitimie. Na hilo tunaliona katika hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba ilipokelewa, wanasema wa fi riwaya al-Bukhari, na katika riwaya ambayo ilipokelewa kwa Imamu al-Bukhari peke yake mwenyewe anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema ash-shahru tis'un wa ishirun, anasema mwezi ni siku 29. Anasema tis'un wa ishiruna lailatan, ni siku 29. Kisha akasema fala tasumu hatta tarauhu, msiwezi kufunga mpaka kwanza mmefanya nini? Mmeuona. Msiwezi kufunga mpaka kwanza mmejionea kwa jicho. Na asili la ru'ya ni ru'yatul aini, ni mtu kuona kwa nini? Kwa kupitia jicho hili. Kisha akasema fa in humma alaikum, ikiwa sasa ndiyo mtakuwa mmeziwilika na mawingu katika kuona kwenu, anasema fakmilu aliddata 30, ndio ile faqdiru lahu, faqdiru lahu ndio ile maana yake faakmilu aliddata 30, bimaana kamilisheni muda wa siku 30. Kwa hiyo katika hili tunakuja kuona ya kwamba masala ya ru'yatul hilali, kwa kutaka tujue kama tumeuona mwezi, aidha tuchukue hukumu gani katika kadhia hii, ni kusema ya kwamba kuna yale ambayo ulama waliyazungumzia kwa utaratibu mzima. Wenda wewe unaweza kuwa usiuoni, lakini mwingine akauona. Wenda nyote msiuoni mkakamilisha siku zile 30. Hizi zote ni taratibu za kiujumla kutokana na swala hili la mwezi. Lakini sasa tabu inakuja kutokana na swala la wale ambao wasiouona, alafu sasa wanasubiria labda kutangaziwa na nchi jirani, aidha nchi za mbali. Hili ndio ambalo limeleta mushkil uliyekuwa mkubwa katika umma wa Kiislamu. Kuna nchi ambazo zao zinakubali kutangaza mwezi, lakini hazikubali kutangaziwa. Zinakubali kuutangaza ila zao hazikubali kutangaziwa. Lakini hata kama zikitangaza zinakuwa hazina sharti ya kulazimisha nchi zingine ambazo hazikuona eti zilazimike kufata ule utangazaji wao. Hapana, inakuwa ni khiari. Yule mwenye atapendelea kufata huo utangazaji anafata, na yule ambaye asiyependa basi hivyo. Kwa hiyo sura imekaa katika mtazamo kama huo. Si tunasema ya kwamba kutokana na ulama jinsi walivyolifafanua hili jambo, ni kusema ya kwamba mtu unaweza, hatua ya kwanza ni kujionea kwa jicho lako. Hiyo ndiyo khutwatu alula. Alkhutwatu alula Ni ru'yatu bil aini, kule kuona kwa jicho, hiyo ndio inatakikana. Na ama kama hukuona kwa jicho, basi inshallah akiona mwingine akakueleza, fabiha wa ni'ma, wala halina tatizo, masha Allah, unaweza ukapokea kama ni rajulun adilun mu'minun ya'rifu Allaha, anamjua Mungu tabaraka wa taala na anamuogopa, basi huyo bila shaka utapokea ule ushahidi wake. Na kama haukumwamini, basi hautokubaliana na mwelezo wake, aidha na kile alichokieleza. Lakini pia ndio hilo swala la istikmali Shaabana 30 laila, kuna swala lile la kukamilisha siku 30, pia hilo ni jambo lipo. Alhamdulillah, hizi ni aina tatu ambazo zinakubalika kisharia za kuweza kuona nini mwezi wa Ramadhani, aidha kukubali kama mwezi wa Ramadhani umeingia, ni katika hizi njia tatu. Njia ya kwanza kuona kwa jicho, njia ya pili kutangaziwa, na njia ya tatu kukamilisha mwezi wa Shaabani ili tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa kama jinsi mada yetu tulivyokuwa tumekusudia kuisema ya kwamba hili ni swala ambalo linaletaga mizozo hasa katika upande wa kutangaziwa. Hili ndio linaleta shida. Kuna baadhi ya ulama walionesha tu kila nchi inatakiwa iwe na mwezi wao, kila nchi inatakiwa iwe na mwezi wao, na kama jinsi ilivyoelezwa pia katika hichi kitabu ambayo kinaitwa Aljamiu Baina Sahihaini. Kitabu hichi ukitazama katika ukurasa huu kuna mlango ambao unasema ya kwamba babun likulli baladin ru'ya, mlango ambao unasema ya kwamba kila nchi inatakiwa iwe na muono wao, iwe na mwezi wao ambao inatakiwa ione. Na hili wakaweza kulinasibisha kutokana na ile hadithi ya Kuraib kama jinsi walivyoeleza katika mwelezo wa kitabu hichi. Wanasema an Kuraibin, kutoka kwa Kuraib, anna umma, anasema anna umma al-Fadli binta al-Harith, hakika mama wa Fadli mtoto wa Harith, ba'athatuhu ila Muawiya, aliweza kumtuma Kuraib aweze kuelekea katika, aende kwa Muawiya bishami, katika ardhi ya Sham. Wao wakiwa katika ardhi ya Madina, anamtuma Kuraib aelekee katika ardhi ya Sham. Qal, anasema faqadimtu Shama, nikawa nimefika katika ardhi ya Sham. Anasema faqadaitu hajataha, nikawa nimekamilisha kile alichokuwa ameniagiza Ummul Fadli ambaye ndio mama wa Abdullah ibn Abbas. Anasema nikawa nimekamilisha haja yake. Anasema wastuhilla alayya Ramadhanu, mwezi wa Ramadhani ukawa umeweza kufanya nini? Ukawa umejitokeza, umechomoza na mimi nikiwa katika ardhi ile ya Sham, wa ana bisham, na mimi nikiwa pale katika ardhi ya Sham. Anasema faraaitu alhilala, nikawa nimeona ule, anasema faraaitu alhilala lailata aljumua, nikawa nimeweza kuona mwezi wa Ramadhani ule wa kuchomoza katika ule usiku wa Ijumaa. Anasema thumma kadimtu almadina fi akhiri ash-shahr, kisha nikawa nimefika katika mji wa Madina mwishoni mwa nini? Mwishoni mwa mwezi. Maanake watu walikuwa wanatembea mwezi mzima. Tizama uzito uliokuwepo. Nikafika katika ardhi ya Madina mwishoni mwa mwezi, kutoka Sham kuelekea Madina mwezi mzima, manake nikawa mwezi mzima niko barabarani mpaka kufika katika ardhi ya Madina. Anasema Kuraibi ya kwamba fasalani Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas akawa ameniuliza kutokana na hali ya watu wa Sham na yale yako kule. Anasema thumma dhakara alhilala faqal, basi akawa amezungumzia masala ya mwezi na namna jinsi walivyouona. Kisha Abdullah ibn Abbas akawa amemuuliza Kuraib akamwambia, mata raaitumu alhilala, mwezi mle mliuona wakati gani? Lini mmeweza kuuona mwezi ule? Fakultu, Kuraib akasema raainahu lailata aljumua, tumeweza kuuona katika usiku wa Ijumaa. Faqal, akasema anta raaitahu, je, wewe uliweza kujionea kwa jicho lako?
Fakultu, Kuraibi akasema naam, ndiyo nimejionea mimi mwenyewe kwa jicho langu. Wanasema faraahu nnasu, ye mwenyewe anaendelea kusema nilijionea kwa jicho langu, waraahu nnasu, na watu wakawa wameweza kuona mwezi huo. Kisha akaendelea kusema Kuraib, wasamu wasama Muawiya, watu wakawa wamefunga watu wa Sham, lakini na Muawiya pia akawa na yeye ameweza kufunga. Faqal, kisha akasema Abdullah ibn Abbas, walakinna, lakini sisi raainahu lailata sabti, bimaana sisi tumeweza kuona yauma sabti. Anasema fala nazalu nasumu hatta nukmila 30, bimaana hatukuacha kuendelea tunafunga mpaka tumeweza kukamilisha zile siku 30. Bimaana ni kusema hawakufata ratiba za mwezi ambao ulioonekana Sham, bali waliweza kuendelea wanafunga mpaka wakakamilisha siku 30, kwa sababu watu wa Madina wao hawakupata namna ya kuweza kuona mwezi. Kwa hiyo ndo kauli hii wanasema ya kwamba Kuraib aliweza kumwambia Abdullah ibn Abbas, akamwambia awala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hivi hauwezi ukatoshelezeka na mwezi ulioonwa na Muawiya na saumu ambayo aliyekuwa anaifunga Muawiya kwa kufuata ule utaratibu wa siamu alivyofunga mpaka siku ya Ijumaa na kuona mwezi. Faqal Abdullah ibn Abbas akasema ya kwamba la, hapana, siwezi kufata mambo ya Muawiya. Anasema hakadha amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotufunza mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika mlango huu au kitabu hichi Aljamiu Baina Sahihaini kimeweka mlango kabisa, wanasema babu likulli baladin ru'ya, mlango ambao unahusiana kila nchi na mwezi wao. Sasa ni kusema ya kwamba hili linaweza likasaidia kuondoa mzozo kiasi fulani, hasatan kwa wale watu ambao wako ndani ya nchi moja wanashindwa kufunga kwa pamoja. Kwa mfano kama vile sisi watu wa Burundi tunashindwa kufunga kwa pamoja, tunategemea labda wamoja wanafata Tanzania, wengine wanafata nini, wanafata katika nchi ya Saudia na kwengineko. Lakini ukitazama halijawahi kuthibiti aidha kusihi kuonekana ya kwamba watu wa nchi moja kuweza kufunga tofauti, nchi mbili tofauti, ahlan wa sahlan, lakini nchi moja watu kufunga tofauti, watu wa nchi moja, wamoja leo wengine kesho. Hii ni taratibu ambayo ni khilafu alqaida na haipendezi, haipendezi kabisa. Watu wanatakiwa waachane na mambo ya kutazama sana madhahibi, lakini watizame maslahatul umma, maslahi ya umma. Maslahatul umma muqaddamatun ala maslahati an-nafsi wa maslahati al-madhahib au maslahati al-madhahib. Ni kusema maslahi ya umma yanatangulizwa zaidi ya maslahi ya nafsi na maslahi ya madhahib. Kwa hiyo inabidi watu tuwe makini sana, kitu cha umma tukipe nafasi kubwa, na kile ambacho kisichokuwa cha umma basi insha Allah watu watizame namna wanaweza wakakiweka kando, wakashika kile chenye kina maslahi na ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kutuonesha ya kwamba watu wanatakiwa waweze kushikamana, kuwa na tamasuki katika khairat, lakini hata annasuma yauma yasumu nnas, watu tuweze kufunga siku ambayo na watu wote wanafunga. Kwa hiyo hii ni moja katika yale ambayo tulipendelea kuweza kuwakumbusha ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuachane na sala za fitna. Hili swala la miezi kutofautiana kwa sala la ruya, inabidi watu waweze kutazama maslahi ya umma, wayape nafasi kubwa sana kulikoni watu kuweza kutizama nini, kutizama maslahi yao binafsi. Unaona, kumbe sisi la muhimu sisi tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tuweze kuhakikisha umma tunaurejesha sehemu moja. Watu wa nchi moja, jitahidini kufunga kwa pamoja, na wale ambao wako kwenye nchi zingine watizame viongozi wao wa dini ili waweze kufanya nini?
Kufata utaratibu wa kile wanachoelekezwa. Tanzania wasikilize kauli ya mufti waweze kufata huko, na hapa kwetu Burundi, masha Allah, tutizame kulikoni kuchukua maslahi yetu sisi binafsi. Kwa hiyo hii ni nasaha yangu katika jambo hili, ili kuweza kurejesha umma katika mtazamo mmoja na kuepusha mazile maarai madhahibi kuzipa nafasi kubwa, kuhakikisha mpaka umma unaonekana umetawanyika kwa jambo kama hili la kiibada ambalo linakubalika. Tumidhali sisi tuna udhuru ya kuto kuona mwezi, tutizame lile ambalo litaonesha sura nzuri katika umma wa Kiislamu ili tushikamano kalo. Hii itakuwa ni bora zaidi na tutakuwa tumeepukana na kile alichokihofia Mtume katika ummati wake pale aliposema ya kwamba wallahi inni la akhafu alaikum an tushriku ba'di, mimi sihofia kwamba mtamshirikisha Mwenyezi Mungu baada yangu mimi. Akasema walakin akhafu alaikum, yani ad-dunya, akhafu alaikum ad-dunya an tatanafasu fiha, ninachokihofia kwenu nini? Ni dunia kuweza kushughulika nayo sana, kama ilivyokuja ndani ya Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim hadithi hii. Kwa hivyo insha Allah, hizi ni nasaha zangu kubwa kutokana na nukta hii. Tujitahidini kwa ajili ya kuzitafuta hizi kheri. Wale watu wa nchi moja wafunge kwa pamoja, wale wenye nchi mbalimbali basi hilo halina shida, kwa sababu kule kuna viongozi na huku wana viongozi wengine, wanaweza wakafunga kivyao na hawa wakafunga kivyao. Lakini hata mimi kwa mwelezo wangu na nasaha zangu na mtazamo wangu nilikuwa sijaonea hata uzuri kuonekana umma wa Kiislamu katika zile nchi ambazo ziko na taqarubu fil masaa, yani fil masafa, wale ambao wako na ukaribu kimasafa kwa kuweza kufunga mbalimbali, na zile saa hazina umbali sana au hazina ikhtilafu kubwa za matali, machomozi sio makubwa sana, na anga la mchana ni limoja. Sisi watu wa Burundi, wa Tanzania, wa East African Community, watu wa hapa karibuni karibuni, tuna anga ambalo ni limoja, tunazidiana ni masaa. Tungekuwa na kitu cha kukadimisha maslahi ya umma, tungeweza kuwa tunafunga kwa pamoja, tungeweza kuwa tunafunga kwa pamoja. Hata zile nchi ambazo zinaweza kuwa ziko na masafa marefu, lakini midhali tu anga letu linaafikiana kwa masaa machache, labda kuzidiana saa moja, aidha saa mbili, aidha saa tatu, lakini bado tunajikuta mchana tunaupata kwa pamoja. Hii ilikuwa ni bora sana watu kuweza kufanya nini? Kutekeleza jambo kwa pamoja. Labda zile nchi ambazo zingeonekana kama zao tuna ikhtilafu kubwa katika matali, unawakuta wao ni usiku, sisi kwetu ni nini? Ni mchana. Hao wangepewa udhur. Lakini pia na tunapata ule wepesi wa mawasiliano. Zama hizi za kina Abdallah ibn Abbas zilikuwa mawasiliano ni magumu. Tizama, mtu kutoka Sham mpaka kuelekea Madina, mtu anafanya mwezi mzima kutoka Sham kuelekea Madina, mwezi mzima. Hawa mawasiliano yangekuwa katika mazingira gani? Na wala hapakuwa simu ya kusema wanaweza wakapeana taarifa kwa dakika, kwa sekunde iwe imeshafikia watu ambao wako kwenye nchi zingine. Leo haya yote Mungu ametukusanyia, tuna wepesi wa kusafiri na tuna wepesi wa kuwasiliana, ati tunashindwa kuweza kutengeneza umma uweze kuwa kitu kimoja na tuweze kuhakikisha wa zile nchi ambao tunakubaliana masafa tuwe kitu kimoja. Lakini fitna zote hizi zimeletwa, imma kama hazikuletwa kwa sababu za sharafi za nchi, utakuta zinaletwa kwa sababu ya nini? Ya dafi anil madhahib, swala la kutetea madhhab. Sisi ni watu wa madhhabu haya, hatukubaliani na fatwa aidha na kushikamana na watu wa madhehebu mengine. Haya ndiyo ambayo wametufanya sisi tuonekane ni ashraru nasi, watu wa shari katika zama hizi, watu wa shari kabisa katika zama hizi. Hizi dharura zilizowapata wao mpaka kufunga tofauti haziwezi kuwa ni dharura zetu sisi hapa, kwa namna jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuwekea wepesi katika jambo hili. Kwa hiyo insha Allahu Taala, hii ndio ilikuwa nasaha zangu za kuwaandaa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na swala la muonekano wa mwezi. Wajitahidi watu wa nchi moja wafunge kwa pamoja, Na nchi ambazo zitakurubiana zikitangaziana midhali anga ni limoja, watu wajitahidi kufunga kwa pamoja. Hili ni swala lizuri sana, hata baadhi ya ulama waliweza kulizungumzia. Hata ukiingia katika hichi kitabu kinaitwa Alfiqhu Almanhajiyu, Alfiqhu Almanhajiyu pia zimezungumzia habari, na hii ni Alfiqhu Almanhajiyu ala madhhabi al-Imami Ash-Shafi'i rahimahullah wa radiyallahu anhu. Wameweza kuzungumzia mambo mengi sana mpaka kutokana na masala ya zile nchi ambazo zinazokubaliana nini matalia, machomozi ni mamoja. Na tunapozungumzia machomozi ni mamoja, maana yake ni zile nchi ambazo unakuta maana yake anga ni limoja, mashallah, anga ni limoja. Kama ni mchana unakuta wote ni mchana, labda wanazidiana masaa tu. Kwa hiyo insha Allah hii dharura waliokuwa nayo wao hatuwezi kuijengea kuwa ni hoja katika zama zetu hizi. Hii hoja haina misingi wala haishiki kimishiko ya uhakika. Ile dharura yao inaeleweka na dharura yetu sisi hapana. Mungu alituwekea wepesi wa mawasiliano, watu turejeshe, tuwe na tamasaku, watu tushitamasuku zile za uhakika, tujenge umma wetu wa Kiislamu kwa mapenzi na kwa umoja na kwa mshikamano. Mwenyezi Mungu atatuwekea baraka na kheri zilizokuwa nyingi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo turejeshe umma wetu katika sehemu moja, kama jinsi nilitanguliza ile hadithi ya mwanzo, Mtume anasema fatuba lilghurabai faman humul ghuraba alladhina aslahu ma afsada nnas, ni wale wanaotengeneza vile ambavyo watu wameviharibu. Kwa hiyo insha Allahu taala tutazidi kutengeneza ili kuzipata hizi kheri, na Mwenyezi Mungu atukutanishe na wale wote wanaotengeneza hiyo siku ya Kiyama, tukizipata fadhila na neema zilizokuwa nyingi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.